Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio mtandao tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada GIGY Money. GIGY Money bana, anaonekana hakupendezeshwa kabisa na ile kauli ambayo mama Wema Sepetu aliweza kuitoa kwenda kwa binti yake ambayo ni Wema Sepetu, kwamba anadate mwanamume ambaye mwanaume hajamtambulisha, hajamfanya kuwa official. Umeona hicho kitendo kikweli kiliweza watu wengi by the way wamekuja kumsifia mama Wema wakisema kwamba yuko sahihi kabisa, yuko sahihi kwa kitu ambacho amekiongea, kwa sababu mtoto wake anakuwa anatumika tu kama vile watu kama daraja, anamtumia mwisho wa siku akishachokana wanapigana chini. Lakini kama angekuwa kweli kuna uzito, wanaenda mpaka nyumbani kujitambulisha, kama ni kutoa posa mnatoa, lakini mwisho wa siku wa siku hizi ni kujitambulishana mitandaoni, mara bibi wangu, mara mpenzi wangu. Lakini ukweli ni kwamba mama hafurahishwi nayo mapenzi ya mitandaoni. Anachotaka ni moja kwa moja uje nyumbani. Anachotaka mama ni kwenda kujitambulisha, uende kwake. Lakini sasa GIGY Money yeye ameweza kumpinga. Kuna video hapa Wema Sepetu ilibidi aweze kuingia live, akabidi aongee mazito kweli kweli, na akasema kwamba yeye kwa kweli kwa upande wake hadi ashagamzuia mamake kuingilia mambo ya mahusiano yake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu akimruhusu kuingilia kwenye mahusiano yake, mwisho wa siku ni kujikuta unamnyima furaha mtoto. Wewe unajua ni vitu gani ambavyo anavipata Wema Sepetu kwa Whozu? Mama mimi anakuambia kama mimi mama yangu nishamwambia aniache na maisha yangu. As long as nimeshakuwa mtu mzima najielewa, aniache na maisha ya kwangu. Kwa yeye anaona ni kama vile kaongea, lakini ni kama vile kamdhalilisha Whozu, lakini pia sio kumdhalilisha tu Whozu, pia kumdhalilisha Wema Sepetu ambaye ni mtoto wake mbele za watu. Lakini ni bora hata angefanya kwenda kuongea naye privacy, akamwambia kwamba mwanangu, mimi sipendi hiki na hiki na kile na kile. Lakini kitendo cha kuja yeye na kuanza kuongea na kumsakama kwa watu ni kama vile ameweza kumdhalilisha Wema Sepetu. Tumsikilize kwanza GIGY Money hapa akiongea, alafu tuone pia watu waseme nini kwenye comments baada ya Gigi kuonekana kumpinga mama alichokuwa anakizungumza siku ya juzi.
Hakuna kitu cha kuendana. Moyo unaweza ukampenda Chiba, yeye anauburuza mguu tu akamwambia wewe Gigi, mbona bwana yako Chiba? Unaambia nyewe huyu Chiba hujui Chiba unakatikaga, kuna muda na kwa mambo yes, mambo yanakuwa miguu imesimama sawa. Wewe unamwona bwana wangu Chiba zokana mimi mwenyewe namuona kasimama bendera mlingoti, yani kabisa, yani kanyooka mwenyewe rura. So you, what you see is not what I see. What you know is not what I know. My friend, this is free world. Very free world. Yaani kama mimi ambaye furaha yangu ni yangu. So wezi, baby, toa hiyo mionekano yenu. Toa mionekano. Kuna jambo la kupoteza kiini. Always nasema. Kuna watu wanatimiza miaka 40 hawajawahi kukiona kilele cha mlima Kilimanjaro, kileleni hawapajui. Mtu kilele hakijui. So mtu unapokuta tu mtu katulia, hey, pa kwa dereva boda boda. Muelewe.
Kama kusikia kwamba GIGY Money amewatolea uvivu wanaomsema Wema Sepetu na Whozu hawaendani. Lakini pia hata mama pia kagusiwa na GIGY Money. Kwa sababu GIGY Money hiki ni kichwa kibovu kabisa. Ameona kabisa amezalilishwa Wema Sepetu kwa sababu ameambiwa mbele ya hadhara. Kwa hiyo imebidi aingilie kati kutetea hii vita ambayo inaendelea kwa sasa. Wasema GIGY Money yuko sahihi sometime, lakini pia mama ameshachoka kuona binti yake anatumika tu kwa watu, alafu mwisho wa siku hamna chochote ambacho anakipata. Nasema Gigi umeongea point my tuheshimu furaha za wengine. Jamani kila moja ana furaha yake. Kwa mnasema kwamba eti Chibaba endani na Chimama, nyie ndo mnasema hayo, lakini ukweli ni kwamba yeye Wema Sepetu kuna kitu ambacho kinampa amani. Kwa mnataka mpaka mtu aje afe kwa msongo wa mawazo kwa sababu nyie eti hampendi, nyie eti hampendi kumuona akiwa hampendi kumuona akiwa na furaha, okay? Basi kwamba haya Chibaba yametoka wapi tena jamani Gift? Basi kwamba mkakomeshwa sana na mama Wema jana, mdomo wote kwisha. Yaani kikweli ni kwamba mama kaongea yote kamaliza. Tatizo sio kuendana, tatizo ni uhuni kweli, sijapenda. Sasa mama kaongea ukweli. Yaani mama hicho kiongea yeye kaongea ukweli na kamaanisha kabisa, wala sio shida zake. Mama akashamaliza, mwenye kuchukia na achukie, lakini yeye Ukweli kashausema. Mama ni mama, achana mawazo yako ya ajabu ajabu. Tatizo sio kuendana. Wanasema kwamba tunachotaka hata kama wanaendana au waendani, ila sasa waende kujitambulishe kwa mama, mama naye apate furaha kwamba mwanangu ameniheshimisha, ameolewa kabisa. We naye wanaendana baba. Wema anapenda kudeka na Whozu, hizo sio shida zake. Furaha kama yote, wacheni waenjoy jamani. Mama naye kachukizwa sijui nini jamani. Unachekesha sana wi, tulia kama moja. Wasema we naye punguza kudandia mambo yasiokuhusu, kila kitu unaingilia. Mkaa pembeni utulie kabisa, acha kihelehele. Kwa hiyo Whozu hataki kuhama kwa dada yetu jamani. Ahame tu maskini wa Mungu, anaendelea kudhalilishwa bure. Ya nini yote hayo? Sema nini? Wema alikuwa anatakiwa awe mwanaume fulani hivi, yani ngoja na kuja kumalizia comments. Wasa kwamba we nyamanza GIGYMONEY, mama akikusikia atakulipua. Kichaa kimempanda jeli baada ya kuvuta mneli. Wasema du, ndo mnavyomdanganya mwenzenu, ashazeeka, atulie aolewe, sio kulea vitoto alafu vinamwaga, mwisho wa siku vinamwacha. Wazazi wanaumia kwa kweli, hemu acheni, sio furaha wala nini. Hakuna mama anayependa mwanaye amlee king'asti hata siku moja. Yaani huyu hataki awe msemaji wa wasanii, huyu ni bipolar. Yaani GIGYMONEY wewe unatetea tu upuuzi. Sasa kama mnaweza kumwambia mama yako asiingilie maisha yako, alafu useme hujalaniwa na Mungu, tahila mkubwa na laana ya mama yako inakutafuna taratibu hadi unaingia kaburini. Sisi tunafata kauli ya mama Whozu, ahame akaishi hata chumba cha giza, ila kwa Wema atoke. Hatujui anafanya nini, anampa furaha gani. Tunachotaka ni kwamba mwamba ahame. Wasi kwamba mama Wema akasema hataki uhuni wao wa wazi. Yaani nasibi anachotaka ni kumuona wanadate kimya kimya na sio tena kuwekana public kama ambavyo walikuwa wanawekeana mwanzoni. Yaani kiukweli ni kipengele maisha ambayo anapitia huyu dada sasa hivi ni mazito kwelikweli. Wema mpaka anamwonea huruma maskini. Anasema hili nalo kila kitu lazima lishoboke, vingine huwezi kuviacha vikapita. Tatizo lako una mdomo sana wewe GIGYMONEY, yaani mpaka unakera. Wasi kwamba sawa wanaendana, lakini mimi na Uncle Ngedere tunasema inatosha. Wema ahamie kwa Whozu, ni uhuni Whozu kuishi na Wema. Tunachotaka sisi hata kama wanaendana, ila sasa tunachotaka ni heshima iwepo kwenye familia yetu. Vinginevyo ahame kabisa, aondoke akatafute pa kuishi Whozu na sio kukaa kwa Wema Sepetu. Tumechoka sasa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutanao. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukimaki unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi Kelly, mimi subject wako kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunakusogezea daily. See you once you see me again.